Biblia inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kuaibika. For example, today as I'm preaching this message, Biblia inasema nilitumie neno la Mungu kwa namna gani? Kwa halali, ili nisije nikaaibika nikakutwa kwamba nilichokizungumza kilikuwa sio kweli, nimelitumia neno la Mungu isivyo halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza ukachukua mstari mmoja wa Agano la Kale kama alivyokuwa anafanya Nabii Tito, akachukua maandiko ya Agano la Kale na kuonyesha kwamba mtu anaweza akawa na wake wengi. Alilolisoma ni neno la Mungu, lakini hakulitumia kwa halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Kiingereza chake huo mstari, naomba King James yake. Lazima kutumia neno, Biblia inasema kwa halali. Study. Hebu sema study. Lazima tuwe na tabia ya kustudy. Na kustudy ni zaidi ya kusoma. Kustudy ni kusoma na kufikiri na kutumia akili yako na kujaribu kulinganisha vitu, si ndio? Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed. And that's the reason for studying. Usije ukawa ashamed. Rightly dividing the word of truth. Now, you see what Paul is talking about here. Dividing the word of truth. Kuligawa neno kwa halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujua hii ni Torati. Kama iko katika Torati, je, tuna andiko lingine katika Agano Jipya linalotusaidia kuliona kwamba neno hilo pia linahusika na waumini wa Agano Jipya, waumini wa Yesu Kristo? Kama halipo, tuna divide. Lazima kudivide. And the Bible says study. Study and do your best to present yourself. Oh, hiyo ni amplified. Safi sana. To present yourself to God approved, a workman, kwenye mabano, tested by trial, who has no reason to be ashamed, accurately handling and skillfully teaching the word of truth. Anasema lazima ulihandle accurately neno la Mungu. Roho Mtakatifu atusaidie kuyahandle maandiko haya accurately mchana wa leo. Sema amen. Hallelujah. Sasa anasema dividing the word of truth. Tunalidivide vipi neno? Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 31. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. 32. Msiwakoseshe Wayahudi wala Wagiriki wala kanisa la Mungu. Usiwakoseshe. Hayo ni makundi ya kuangalia kwenye Biblia wakati wote. Usimkoseshe Myahudi. Usimlazimishe awe ana ndoa ya Kikristo wakati yeye ni Myahudi. Na nitakueleza sababu. Usimlazimishe Muislamu awe ana ndoa ya Kikristo wakati yeye ni Muislamu. Msiwakoseshe Wayahudi wala Wagiriki wala kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu, usimkoseshe mtu wa Mungu awe ana ndoa ya Kigiriki au awe ana ndoa ya Kiyahudi wakati yeye ni Mkristo.
Mkristo atakuwa na ndoa ya Kikristo. Sema amen. Sema tena amen. Na ngoja nikwambie, hayo makundi yote mengine ya Wayahudi na ya Wagiriki, yani Wayahudi wote wenye dini zote za sheria, Wagiriki watu wote wasioamini katika Mungu, hawaiwezi ndoa ya Kikristo. Hawaiwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipata kuambia ndugu yangu mmoja alitaka kujaribu kuokoka, naye ni Muislamu. Familia yake ikacharuka. Nikasikia kwamba na mke wake na yeye ni miongoni mwa waliocharuka. Nikaenda kumuona yule mama. Nikasema, mama, kweli mume wako anaokoka kweli na wewe unacharuka? Hufurahi kuwa na mume aliyeokoka? Akasema, naomba nikuulize swali moja. Je, atampenda mke wake, yani mimi huyu baba atanipenda mimi vile tunaona wewe unampenda mke wako? Anijibu tu hilo swali. Atakuwa wangu peke yangu kama tunavyoona kwako? Anijibu tu hilo swali. Nani asiyependa mume aliyeokoka? Ninadhani jibu sahihi ni hivi. Hilo jambo linawezekana. Akapendwa, akaheshimiwa katika misingi ya ndoa ya Kikristo kama na yeye pia akiokoka. Watu wawili waliookoka ndio wanaofanya ndoa ya Kikristo. Sema amen. Sema tena amen. Lakini hapa tunazungumzia nini? Tunazungumzia makundi ya watu ambayo mitume walikuwa wanashughulika nayo. Sasa nataka tuende haraka haraka, kwa mfano tuiangalie ndoa ya Kiyahudi. Sheria ya ndoa ya Kiyahudi. Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa kwanza. Mtu akiisha kutoa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, yani mipango, mahari imetolewa, sherehe ikafanyika, jamaa akamchukua akamfikisha mpaka wapi? Nyumbani. Kufika nyumbani akamwangalia. Mbona mimi nilizani mzuri huyu? Mbona Asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, labda ni chunusi au ni nini. Kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Sema, toka bwana, nenda kwenu, toka. Mnasemaje? Hiyo ni ndoa ya Kikristo hiyo? Na ilikuwa inatakiwa aende kwa baba yake mzee. Bwana wewe, mimi nimegairi kuhusu binti yako bwana, nirudishieni hela zangu. Na sheria ilikuwa inataka yule mzee akusanye hela za watu ampe. Sasa niulize, hiyo ni ndoa ya Kikristo hiyo kweli? Sasa Biblia inasema rightly dividing the word of truth. Lazima kuyagawa maandiko vizuri. Ujue hapo uko unazungumza mambo ya Torati, huko unazungumza mambo ya kanisa, au unazungumza ndoa ya kimila. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kumtoa nyumbani yake. Mstari wa pili. Naye akisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusiwa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Aende akaolewe. Mstari wa tatu. Na huyo mumewe wa sasa akimchukia, yani ameondoka kwa Abdalla, amehamia kwa Anderea, na Anderea na yeye akamchunguza, bwana, na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe wa sasa aliyemtoa kuwa mkewe. Sentensi haijaisha, tuendelee mstari wa 4. Yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa Mkewe tena. Umesikia hiyo sheria inavyosema? Yaani kwa ufupi inasema hivi, ukimwacha mke baadaye akakuingia mawazo, hivi kwa nini nilimwacha? Ngoja nikamchukue mke wangu. Torati inasema huruhusiwi. Surusha mwachaga. Akiisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Yaani kumtoa mke wako uliyemwacha akachukuliwa na mtu mwingine, halafu ukaenda ukamchukua, Torati inasema hayo ni machukizo mbele za Bwana. Naona wote mnashangaa. Ni kweli, kwa sababu hiyo ni Torati. Ni mambo ya kushangaza kabisa ukiyasoma. Kwa hiyo usiitie dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Yaani kwenda kumchukua mwanamke uliyemwachaga zamani, Torati inasema umeitia nchi dhambi, umeiharibu nchi, unatuletea laana wewe. Mstari unaofuata, mtu atoapo mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi. Ako kenye kalikuwa sio kabaya, au kumweka mtu hanemuni mwaka mzima kalikuwa kazuri, ila hayo yaliyotangulia. Rightly dividing the word of truth.